Yaani ukiwa umekaa kwenye uwepo wa Mungu utamani kutoka. Unamkumbuka Petro? Ameona tu Yesu ametokewa na Musa na Elia akasema, Bwana, ni vema sisi kuwepo hapa. Nifanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kingine cha Elia. Maana yake walikuwa watamani kutoka. Yaani kwenye uwepo wa Mungu kuna utoshelevu. Yaani unajisikia umeshiba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule mbinguni ni zaidi. Yaani tunaona tukiabudu kuna kiwango fulani cha uwepo wa Mungu na unasikia ndani. Sasa ile ni kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukishinda vita tukaingia mbinguni, tukajiweka tayari tukaingia mbinguni, hatutajuta. Kuna mahali Biblia inasema kwamba Mungu hataona haya kuitwa Mungu wao. Yaani Mungu hataona. Yaani utafika mahali useme hivi, Mungu, misumeno niliyorandwa na thawabu niliyopata ni hii hapa. Hivi ushaona sehemu unafanya kazi kubwa alafu unachoenda kulipwa unasema kumbe. Lakini Mungu, Biblia inavyoeleza kwamba Mungu atatufuta machozi tukijiandaa na kwenda huko. Hatutajuta kwa gharama yote tuliyoingia ya kuteseka au kwenye utumishi wote hapa duniani. Utaona kweli ilistahili. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaenda kuangalia mambo kama mawili, kwa sababu pia tunapozungumza kujiweka tayari ni kumtazamia Yesu kwamba anaweza kuja muda wote. Kuna watu hawajui hilo na wameogopa.